Huku mdahalo wa mahindi ya kisaki almaarufu GMO ukiendelea kuibua hisia tofauti nchini, watafiti wa kisayansi leo hii waliandaa warsha ya wanasayansi wenye viwanda vya kusaga unga na baadhi ya wabunge ambao ni wanachama wa kamati inayoshughulikia masuala ya kilimo kudadisi usalama wa kiafya wa kuyala mahindi hayo.
We also need to be informed, and it is such fora that can actually improve on our skills to properly represent our constituents.
Kulingana na utafiti uliofanywa na baadhi ya wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, asilimia 75 ya watu humu nchini wanayafahamu mahindi yaliyokarabatiwa kisayansi, yaani mahindi ya GMO. Cha msingi ni kuwa hawaelewi ni kwa nini kuna upinzani mkuu kutoka kwa sehemu ndogo ya jamii, kwani tayari tumekuwa tukila vyakula vya kisaki kama vile jibini, soya na bidhaa kama vile soda na chokoleti.
In my constituency, we have over 5,000 acres of land under irrigation scheme. I wish you could just come and connect with Lalji there. And tomorrow you say, now, this animal called GMOS maize. Let's do it in this 5,000 acres of land so that we grow it locally and be able to allow the Kenyan to consume it, something that is on our own.
Wamiliki wa mitambo ya kusaga unga walisema kuwa iwapo mahindi haya yataanza kuuzwa humu nchini, basi ni lazima wadhihirishe kwa wateja kwa kuweka alama ya kuonyesha kuwa mahindi hayo ni yale ya GMO. Saida Swaleh, KTN Leo.